Katibu Mkuu wa Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania TEC, Dr. Charles Kitima amesema haya yafuatayo ambayo mtazamaji wa Baharia TV na kusomea hapa. Anasema kwamba nchi ambayo ilikuwa inakimbiliwa na kila mtu kuja kujifunza siasa safi, sasa hivi zipo nchi zinakuja kujifunza siasa chafu. Kuna nchi moja imejifunza juzi tu siasa zetu chafu zilizozifanya mwaka 2020. Tunavyoongea hapa sasa hivi wameuana, walikuja wakajifunza hapa, na mwaka huu pia walikuja, tuliwafundisha siasa safi wakawa wanavumilivu, lakini juzi tukawafundisha siasa chafu, namna ya kuwashughulikia wapinzani. Wamewashughulikia wapinzani na hali ni mbaya kule. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza. Hebu nisome hapa comment za wadau mbalimbali namna ambavyo ametoa maoni yao. Mtu wa kwanza sema wanadhani raia wa nchi zote ni kama Watanzania. Mwingine sema padre amenawa mikono. Mwingine sema kwamba hiyo nchi ni nchi gani ambayo imetokea kitu kama hicho. Lakini mtu mwingine anasema hii itakuwa ni Msumbiji huko na sio sehemu nyingine. Lakini mtu mwingine anasema kwamba walichokuwa nakitafuta ameweza kukipata mapema kabisa. Lakini mwingine anasema kwamba siasa chafu ni kutokea nchi ya Tanzania tu pekee na si kwingineko. Lakini mwingine anasema kwamba kwa nini kila siku ni Tanzania na sio nchi nyingine? Lakini mtu mwingine anasema kwamba wapinzani wamekuwa wakipata cha moto kwa kuwa amekuwa akishindwa kuelewana na watawala. Kwa hiyo hizo ni comment za wadau mbalimbali namna ambavyo wamekuwa wakiendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuweza kutoa comment na kutoa maoni yao kuhusiana na namna ambavyo Padri Kitima ameweza kuzungumza kuhusiana na nchi ambazo zimekuwa zikijifunza siasa chafu nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.